Bwana DULVAN, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Fresh sana.
Mzee, umeibuka maeneo haya.
Ya bana, niko hapa tumekuja kusupport na kama mnavyojua mimi nafanya pia kazi na DSTV. Kwa hiyo ilikuwa wajibu kuja hapa. Ya, ilikuwa ni wajibu kufika hapa ya.
Umeonaje hii tamthilia ya Jua Kali?
Jua Kali imetisha. Yaani nilikuwa nakula kwanza, ilikuwa inaanza nilikuwa nimeletewa chakula. Lakini shoti ya kwanza, ya pili, ya tatu nikaweka chakula chini kwa jinsi ilivyonichukua, nikawa naitazama.
Sasa
Shoti inayotoka, shoti inayoingia zote kali. Kwa hiyo ni kitu bora, ni kitu ambacho bwana kwa Tanzania kama tukiwa tunafanya hivi. He, sijui nani watatukamata kwenye soko la filamu au series. Yeah.
walioshiriki kwenye hii tamthilia ni wengi sana.
Yeah.
Sijaona picha yako hapo DULVAN kaonekana.
Vitu vizuri wanakuambia ukivikosa mwanzo basi vipo katikati ama mwisho. Kwa hiyo tusubiri pale katikati na mwisho.
Au sio?
Yeah.
Jua Kali hiyo.
Jua Kali.
Watu walitegemea kwamba DULVAN utakuja hapa na lile dela lako.
Bwana so pahala pake. Leo tumeamua kidogo tulitulize. Yeah.
Lakini tasnia ya sanaa unaionaje kwa ujumla kwa sasa?
Tasnia sanaa inakuwa na kama hivyo tunavyoona DSTV wanaiboresha ama wanaipa thamani. Kwa hiyo kama tukiendelea hivi hivi na sisi kujituma, kama ile budget ambazo tunapewa tukizitumia kweli kwenye kazi, basi mambo yatakuwa vizuri. Lakini sio tunapewa budget kubwa alafu tunakula pesa nyingi alafu kwenye kazi tunaingiza ndogo, hivyo tutakuwa tuendelee. Yeah.
Kuna watu walisema kwamba sasa hivi tasnia ya sanaa imekufa kabisa kwa sababu waigizaji wale maarufu wengine wamepoteza maisha, hatupo nao tena. Wewe unaizungumziaje hii?
Sasa hii sasa hivi imekuwa kama ile nyimbo ya Michael Jackson Thriller. Kama ilikufa basi sasa hivi ndo inafufuka alafu inaanza kucheza kizombi. Hii inachangamka kwa kweli. Yeah.
Watu wanasema hii tasnia ya sanaa imekufa, lakini tunaona DULVAN umeshine, ukiwa kule kwenye dera lako mambo yanakuwa ni mule mule kabisa.
Yeah. Hawachogundua watu ni kwamba wanazungumzia lakini hawajaingia ndani. Tasnia ya filamu inalipa, tasnia ya filamu inatoa ajira. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea, kama kitu kinatoa ajira sasa kwa watu wengi, wewe unaona mwenyewe, unaweza ukasema imekufa. Star gani ambaye umuoni sasa hivi kwenye TV? Mtajie tu yoyote. Wema Sepetu yupo sasa hivi kwenye TV. Wakina Gabo wapo kwenye TV. Wakina nani? Uwoya sijui wote sasa hivi wapo kwenye TV. Kwa sawa wanakufaje? Wangekuwa sasa hivi wamelala nyumbani wanafanya biashara zao nyingine. Lakini ukiona watu wanachakarika, wasanii alafu still bado wapo kwenye TV, hajafa, inafanya kazi. Yeah.
DULVAN, uliamua kuja na staili yako ya pekee kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa nini hii? Ulitafakari kitu gani?
Niliangalia kwamba nahitaji kutoboa, na ukihitaji kutoboa unafanya kitu ambacho kimenyooka, yani cha peke yako, yani fanya kitu cha tofauti ili utoboe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefocus pia kwenye kutoboa. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kufanya kitu cha tofauti, na ndio maana unaona mpaka leo hii tuko hapa. Yeah.
Ile uliamua kuja na staili yako ya madera madera.
Madera tu mwanzo mwisho, na unaona watu wengi wanafanya. Yaani wengi sasa hivi comedian wengi, hamna comedian ambaye hajavaa dera.
Kwa kama unafuata nyayo zako hivi DULVAN.
Sio kama ni wanafuata nyayo zangu. Unajua kitu kizuri kinajiuza, eh? Kitu kizuri kinajiuza. Kwa hiyo kama sasa hivi Tanzania tumeingia kwenye mziki wa amapiano, mziki wa South Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri tumekitoa kule tumekileta huku. Kwa hiyo kitu chochote kizuri kinaigwa. Yeah.
Hivi siku ile ya kwanza kabisa ambayo ulianza kuvaa yale madera yako, mapokezi kwa wale ndugu zako na mashabiki pia kwa ujumla yalikuwaje hivi?
Yeah. Kidogo mapokezi yalikuwa sio mazuri kwa sababu ndo nilikuwa nimeingia kwenye tasnia. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasema, "Eh, huyu nani huyu? Huyu si mwanaume, kwa nini avae hivi? Imekuwaje nini nini?" Kwa hiyo ilikuwa kidogo inatia wasiwasi. Ila sasa hivi kwa sababu washanifahamu, wamebaki tu kuongea, lakini wanajua mimi ni nani na nafanya nini. Yeah.
Mama yako aliona?
Mamangu kwa mara ya kwanza nilimficha kiukweli. Nilikuwa naogopa hata akija kuona inakuwaje. Afu hata dera lenyewe la kwanza nilolivaa ni lake. Kwa hiyo inakuwaje? Lakini baadaye alipoona basi na akaona yenyewe inalipa na kijana wake bado niko vizuri, kwa hiyo fresh.
Au baada ya kupata sasa mtonyo wa kwanza kabisa ukaamua umpelekee mama laki labda 200,000 hivi 300,000 kwamba mama hii dera ninalovaaga hivi ndio linani.
Hela inalipa, kwa hiyo hela nazo zinashtua. Yeah, hivyo.
Sawa sawa. Hatujawahi kuona mahusiano yako bwana DULVAN ukaweka wazi kabisa kwamba una bang na mrembo wa aina gani mzee. Wewe star mkubwa sana ujue.
Mi bado nikipata mtaona.
Ya.
Yeah, bado ila nikipata mtaona.
Yeah.
Wanaosema kwamba waigizaji ama wachekeshaji mnaishi maisha magumu sana, lakini mnajimombofai tu kwa watu.
Yeah, hauwezi kuishi maisha magumu afu ukajimwamba fine, uongo ndugu yangu. Uongo sana. Kwa hiyo kila mtu anaishi kitu ambacho anakiweza kukiishi. Na wachekeshaji sasa hivi labda wa zamani, nasema wa zamani kwamba walikuwa wana hela, walikuwa nazo, lakini hawakuwa tu na ule ujana ambao labda sisi sasa hivi watu wanatuona nao. Unajua wao ndugu zetu walikuwa wametulia, ndio maana labda walikuwa wanasema wachekeshaji hawana hela, sio kwamba walikuwa hawana hela. Walikuwa nazo, lakini walikuwa tu hawapendagi mambo mengi. Ila sasa hivi sisi vijana tunapenda mambo mengi, ndio maana kidogo mnatuona kama inalipa zaidi ya. Ila tasnia ya uchekeshaji ni inalipa ndugu yangu. Inalipa.
Tangia uanze kuchekesha, ni mchekeshaji yupi ambaye unaona kabisa huyu jamaa huyu kama namhofia kwa kiasi kikubwa sana?
Hamna ambaye namuhofia kiukweli, hamna. Ila kuna wengi ambao na appreciate kazi zao na wanafanya vizuri, yeah.
Ukaribu wako wewe na wachekeshaji ama makomedian wengine ikoje?
Uko poa, uko poa. Wale ambao tuna cope basi tunakuwa wote. Wale ambao hatuko sawa, hatuko basi hatuwezi kuwa wote. Yeah. Yeah.
Kuna comment huwa nasoma kwenye ukurasa wako wa Instagram, watu wanasema DULVAN, kuna baadhi ya vichekesho kama una copy hivi kwa wenzako tangulia. Wewe unaizungumziaje hii?
Kwanza kunaga kitu kipya. Unajua duniani hakuna kitu kipya. Kwa hiyo hata nilichokifanya leo hii mwingine kashakifanya zamani sana. Kwa hiyo ni ina depend tu hicho kitu chako ambacho hata kama umekopi unakiwekaje. Kwa hiyo kukopi sio tatizo, ila kimodify kiwe chako. Kwa hiyo mimi hata nikikopi na modify kinakuwa changu na watu wanacheka na wakumbuke kile cha nyuma. Yeah, huyo mwenye kukumbuka labda mwenyewe tu akili zake zinakuwa ziko sawa. Yeah.
Komedi zako comment huwa zikoje?
Comment ni nyingi afu nzuri. Na nina bahati ambayo nikiachia kazi yoyote ndani ya masaa kadhaa, masaa 15, masaa yamezidi sana 20, basi nishapata viewers 100,000. Yes.
Unapokuwa unavaa lile dela lile, huoni kwamba kama huwapi nafasi wale warembo ambao wanatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe, kwamba nitaingiaje kwenye mahusiano na mwanaume ambaye anavaa dela? Sasa tukiwa ndani mimi navaa dela na anavaa dela, mzee.
Kikubwa ni si unajua mapenzi hisia. Kama mtu amekuelewa, amekuelewa tu, watu angalia unafanya nini. Yeah.
2021 hii DULVAN, una mpya gani?
Yeah, 2021. Kikubwa ninawapenda, wasiache kunifuatilia. Napokosea, unajua mimi pia binadamu. Napokosea wananiambia tu kwamba hii hivi, hii hivi kiutaratibu. Yeah. Kwa kikubwa nawapenda na waendelee kutufuatilia.
Vichekesho bila hirizi, bila uchawi, ndumba kwa wana wazee vinalipa?
Sasa kila mtu na imani yake. Hiyo kila mtu na imani yake. Yeah.
Mzee, uliingia hivi hivi tu kwa kumtegemea Mungu ama ulichanganya kidogo?
Mungu kwanza.
Sawa.
Unajua hata ukichanganya si unamuomba Mungu. Hata ukichanganya unamuomba Mungu. Kwa hiyo Mungu kwanza, Mungu ndo kila kitu. Yeah.
Vipi ule usafiri wetu bwana? Tuliona siku moja unafanyiwa pimp bwana pale kwa jamaa Magomeni.
Sasa hivi nina gari nyingine, ile kidogo nimeipumzisha. Sasa hivi nina gari nyingine, Subaru Impreza, latest car. Gari za vijana. Yeah, tutumii gari koloa za latest car. Kwa sasa hivi nina gari nyingine, gari za vijana.
Gari za vijana
Yeah. Comedy inalipa ndugu yangu.
inalipa.
Acha kutangaza, njoo kwenye comedy huko.
Mimi nimeona tu hapo na shine nini labda kwanza kabisa huko chini shilingi ngapi mpaka juu huko?
Kawaida tunajua wanaume hatunaga mambo mengi.
Dola 500 au?
Dola 500 hiyo utakuwa uongo, tutadanganya. Yeah, tunaga mambo mengi wanaume. Yeah.
Kwa hiyo shilingi ngapi? 300,000.
Jinsi 50,000, kiatu 150,000, hii t-shirt 30,000. Yeah, utapiga mahesabu mwenyewe.
30,000.
Yeah.
Bwana, shukrani sana DULVAN kwa muda wako.
Shukran.
Nenda ka enjoy bwana bata huko ndani.